Tembea, njoo.
Now they are walking. Please come.
Yesu hana kesi yoyote moyoni.
Jesus has no case in his heart.
Wanafunzi kila mmoja ana kesi,
The disciples, everyone has a case.
mpaka maji anayogopa kwamba ikifika saa 6
Even the waters they are afraid of. That if it turns at 6, no, 12 noon, and they know we have the storms, waters, kills.
si huwa kunakuwa na dhoruba, maji yanaua. Kesi ikawa nyingi moyoni.
So they had plenty of case in their hearts.
Kinachofanya wanyama, vitu vikudhuru, ni kesi ulizonayo moyoni.
What makes animals, things to harm you, is the cases that you have in your heart.
Nitakupa mfano.
I'll give you an example.
Hapo ulipokaa, ukiambiwa nyuma yako chura, utashtuka kidogo.
Where you are sitting, if they tell you behind you there's a frog, that is not even a big case.
Hiyo sio kesi kubwa. Haina moyoni mwako, sio kesi kubwa.
In your heart, it's not even a big case.
Hiyo inahukumiwa mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo.
That is judged with
Inaitwa ya mwanzo. Ile mahakama ndogo, si ndio?
the least court, is it?
Kesi ya kuna chura nyuma yako, iko mahakama ya mwanzo, wala haikushtui.
The case behind you. The court does not even, you said, remove it from me.
Unasema leta koleo tumtoe. Wakisema kuna panya, kesi ndogo hiyo, hata nyumbani unaishi nao wengine.
If they say there is a rat, that's the small case. Others, you even live with them in your houses.
Hiyo sio kesi sana, ni ndogo, lakini kesi, lakini ni ndogo sana. Sema amen. Lakini ukiambiwa nyoka huyu,
But if they tell you a snake,
hiyo ni kesi, inaitwa kesi inaweza kukuua, kesi ya mauti.
the case that can kill you.
Hello? Ukiambiwa tu nyoka, kabla hujasema lete shoka, lete koleo, ulishafika madhabahuni na sasa yuko wapi?
If they tell you, before you say, bring the, you're already at the altar and saying where it is.
Ni kesi.
It's a case.
Maisha ya mwanadamu yanaishi na kesi nyingi sana.
The life of men, they live with a lot of cases.
Yesu alipokuja, alikuja kumaliza hizo kesi.
When Jesus came, he came to finish all those cases.
Maweza kuondoka hapa bila kesi yoyote.
Tell them I live here with no case.
Ndio maana ya neno usiogope.
That's the meaning of the word don't be afraid.
Maana yake huna kesi.
It means you don't have a case.
Maana ya neno usiogope, maana yake kuogopa, tafsiri yake una kesi ya kujibu.
The meaning of the word don't be afraid, it means fear. Its meaning, you have the case to answer.
Unapoogopa maana yake unasema nina kesi.
When you fear, you say that I have a case.